Mwangu mkakae, akatushurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie hapo kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Roho Mtakatifu ameniambia tusome hapo, ana sababu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja Mtume Paulo alikuwa katika habari ya kuhubiri Injili pamoja na mitume. Kuna jambo ambalo lilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema vizuri, walitaka kwenda kuhubiri Injili Asia, lakini Roho wa Kristo, yani Roho wa Yesu ambaye ni Roho Mtakatifu, akawaambia msiende. Haleluya.
Amen.
Na wewe kama Roho Mtakatifu hajasema jambo, hajakuruhusu, hebu usiende mahali.
Mm.
Hata ukiitwa kuna mtu anataka kukata roho, msikilize kwanza Roho wa Kristo anasema nini ndani yako, ili usiwe kwenye mitego ya Ibilisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kumsikiliza Roho wa Kristo, yaani Roho Mtakatifu, hauwezi ukafanikisha azima ya mapenzi ya Bwana Yesu. Huyu Mtume Paulo pamoja na baadhi ya mitume walikuwa katika hiyo safari ya kuhubiri Injili, lakini Roho wa Mungu akawazuia wasiende sehemu inaitwa Asia. Asia maana yake ni sehemu hizo unazojua hizo ambazo ni bara la Asia. India iko wapi? Iko Asia. China iko wapi? Iko Asia. Na hata Pakistani iko Asia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pande hizo waliambiwa wasiingie wala wasiende. Muona Roho wa Yesu alivyo. Roho wa Yesu anajua wapi ushuhudie Injili na wapi usithubutu. Roho wa Yesu anaruhusu wapi ukae uhubiri Injili au wapi usihubiri Injili. Kwa kina nani uhubiri Injili na kwa kina nani usihubiri Injili.
Amen.
Na Roho wa Yesu alitupa nafasi na neema hapa tuhubiri Injili.
Amen.
Na niko hapa kwa sababu Roho wa Yesu anataka Injili ihubiriwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya huyu Roho Mtakatifu tuko hapa kwa ajili ya Injili.
Amen.
Lakini pia kuna kitu fulani Biblia inasema katika maono ya usiku. Ndio maana wana wa Mungu natakiwa muwe makini na maono. Mateso mengine yanakuja kwa sababu wewe uko gizani, unapuuza maono. Unapuuza maono. Ukipuuza maono, unapuuza baraka zako, unapuuza uzima wako. Nakumbuka somo la Jumapili.
Amen.
Somo la Jumapili kwa nasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii?
He.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Lakini leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa mapenzi yake ametupa neema ya kusikiliza hizi habari kwamba Roho Yesu alimzuia Mtume Paulo asiende Asia.
Amen.
Roho Yesu anaweza kukuzuia usihubiri wewe kwa force. Roho Yesu anaweza kukwambia uhubiri wewe ukakataa. Siku moja nilikuwa naelekea kanisani na uniform zangu za shule. Ghafla nimefika sokoni, Roho Mtakatifu akaniambia hubiri, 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 usiogope, hubiri. Basi ananiambia unataka kunionea aibu? Nikasema hapana Bwana. Nilikuwa na rafiki yangu akishangaa tu, ghafla nimeanza, Yesu ni Bwana, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu ndiye uzima. Lakini unaniona natangaza hizi habari, watu wakashangaa, kulikuwa ni mwanafunzi hapa sokoni, imekuwaje hapa sokoni? Bora ghafla tu ameanza Yesu anaokoa, na tukumuona akitokea huko nyuma anahubiri, lakini amefika hapa ghafla ameanza kuhubiri. Lakini mimi Roho wa Yesu aliniambia nihubiri mahali pale,
Amen.
na nikahubiri kwa wale watu. Akapatikana mtu mmoja, mtu mzima, sio mtoto, labda umri wake unachezea 40 na nichukulia hapo.
Akakubali kumpokea Yesu na akaniuliza, basi niambie ni wapi unaabudu na mimi nije kuabudu. Nikamwambia nimepewa habari za Yesu nikuhubirie, sio habari za kuabudu. Ukisikia amani kanisa lingine hilo hapo, kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wa Kasfeta. Kanisa yote ya kiroho nilikuwa ninajua, kwa hiyo naweza kumwelekeza kwa Roho wa Mungu. Nikamwambia lile hilo hapo kanisa utakuja hapo. Basi nikamaliza ile kazi aliyonipa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo Roho wa Kristo anaweza kuambia uhubiri, anaweza kuambia usihubiri. Haleluya.
Amen.
Na tuko hapa kwa Roho wa Yesu, na kwa maelekezo yake tutaenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndiyo. Kwa hiyo sasa Mtume Paulo pamoja na mitume wakaambiwa hivi na Roho wa Mungu wasiende Asia kwa Roho wa Kristo. Wakaitii ile sauti, hawakwenda Asia, hawakwenda Asia. Unaona hiyo tofauti, sio ushabiki. Liko hapo kwa sababu Roho wa Mungu aliniambia hivyo. Kosea yote wewe usikosea aliyokuambia Roho wa Mungu. Roho wa Kristo akikwambia jambo, hebu lifanye.
Amen.
Wewe leta umaridadi wako, baadaye anajua sehemu fulani utakwama. Kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu akawaambia mitume hakuna kwenda kule. Usiku wake akampa maono Mtume Paulo. Yale maono yakamwambia hivi, akaona mtu. Nyie si mnadharau maono. Wapendwa, msidharau wala msipuuze kitu kinaitwa maono. Nyie mnaita ndoto kwa sababu nyie hamjui. Lakini mjue hivi, hizo sio ndoto. Maana tofauti ya ndoto na maono, ndoto inahitaji tafasiri, maono yanahitaji tafasiri. Ukiona ni kunguni, kunguni, wa blue wa blue, anapita kwenye chaka ya kitanda anapita. Mtu anakunyiga anakunyiga. Hahitaji kujua huyu ni mbuzi au ni kondoo. Au ndio maono. Wala hahitaji mtumishi aje atafasiri. Na mwingine wao mnaniambia maono na najibu kivepesi. Kwa mfano, unaweza ukaniambia mtumishi, nimeona leo maono, labda mtu ananipa badala ya kunipa 2000, badala ya kunipa 10,000 ananipa 500. Maanisha kuna mtu anachukua hela yako. Au ni maono yanatumia akili ndogo sana kuelewa, maana yako waziwazi. Ndoto zinaitwa dark side. Yaani ni maruweruwe. Kwa lugha nyingine kuelewa ni kama ile sanamu ya mfalme Nebukadneza. Huku udongo, huku udongo, huku chuma, hapa shaba, dhahabu. Hiyo tafasiri yake ni ngumu. Lazima ujue dhahabu hiyo ina maana gani, shaba inamaanisha nini, udongo yule mtu inamaanisha nini? Kwa sababu binadamu si ameumbwa kwa udongo. Ingekuwa udongo ningesema tu mimi nimeumbwa kwa udongo, tafasiri nyepesi kwa yale maono yanayoeleweka. Lakini mtu mmoja huyo huyo juu dhahabu, sijui meno yake, sijui ni meno, sijui mikono, ndio ilikuwa ya fedha. Chini udongo, chuma, unaona vitu kama hivyo, shaba. Hayo mambo yakahitaji tafasiri, na hayo ndio yanahitaji tafasiri. Kwa mfano, unaweza kuona miti inapotea inarudi, inapotea inarudi, ile inaitwa ndoto. Na mara nyingi hizi zinawahusu wazee. Vijana wewe uko kwenye umri wa kuota ndoto. Ukiona ndoto, ingia kwenye maombi, sema Levina ile trata sebe. Jesus, ahadi zako ni amini na kweli.
Kweli.
Ulisema tutaona nini? Maono. Mimi sitaki ndoto, leta maono kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu hajipingi kwenye neno lake. Mungu ni kweli.
Amen.
Maandiko tunayosoma sio porojo ziko mle, sio story, sio burudani. Neno la Mungu lina pumzi ya Mungu ndani yake. Ni tofauti sana na maneno yetu wanadamu tulioshiba kande.
Amen.
Maneno ya Mungu yako halisi. Maneno ya Mungu ni hai.
Ndio maana lazima tuyajali hayo maneno ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa akaona mtu. Nadhani wewe ungeona mtu, hata kama ungekuwa unahubiri Injili ungepotezea. Akaona mtu anamwambia hivi, Paulo, njooni huku Makedonia jamani. Njooni huku na sisi tuna haja ya neno. Kesho yake akasemaje pale tumesoma, amesemaje? Ngoja uone nini alichosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alipoona alifanya nini? Ngoja tuone. Haya. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mstari wa 9. Paulo akatokea na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akisihi, akimwambia, vuka uje Makedonia utusaidie, utusaidie. Ehe. Basi alipokwisha kuyaona hayo maono, mara akatoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuhubiri habari njema.
Njema.
Kwa maana tuliona hakika kwamba Mungu ametuita kwenda nini? Kupitia yale maono ndio akajua Mungu hakika Mungu ametaka twende Makedonia.
Makedonia.
Paulo akaenda wapi? Makedonia. Yule kwanza kusema njoo tuhubirie. Yule alisema vuka, njoo tusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wakaenda Makedonia. Wakaenda Makedonia wakahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu ana uwezo wa kusema ndani yako kwa njia ya maono. Na Roho wa Mungu anaweza kuzuia hata mchana, mchana kweupe, unatembea njia moja, njia ya pili. Anakuambia usipite hapa njia, pita hivi. Unaona lazimika tu unaenda. Ukifika kule mtoto tu alikuwa anacheza danadana, anacheza, wanapondana na mwenzake, akachukua bonge ya jiwe. Sema mjinga wewe utanikoma. Akaliachia fuu, likapiga ile jicho fuu. Kumbe ni pepo alifanya huo mchezo. Unakuwa kipofu wa jicho. Mpendwa, nini kilitokea? Mpendwa, wewe acha tu. Sijui hiyo siku ilikuwaje. Labda mapenzi ya Mungu. Ilitokea mimi nilikuwa napita tu. Nilipokuwa napita tu, maana watoto Kiingereza wanasema hivi 1 2 3 1 2 3. Kwa hiyo nilikuwa napita tu. Haleluya.
Amen.
Ghafla jiwe likatokea huko, sijui nani aliyenitupa, likanibomoa, nikaharibika jicho. Hapana. Lazima uwe na uwezo wa kutembea katika imani.
Amen.
Ukiwa unajua hivi kwa Roho wa Kristo unaweza ukazuiliwa kwenda Asia, ukaruhusiwa kwenda Makedonia kwa maono.
Amen.
Kwa Roho wa Kristo, yani Roho Mtakatifu, unaweza kabisa ukaruhusiwa kwenda Makedonia, ukazuiliwa kwenda Asia. Kuna mabara mangapi? 7, 7 continents of the world. Kuna Afrika ni bara, Ulaya, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, Australia ni bara. Haleluya. Asia ndio tunalosema hilo bara ambalo ndio la Wachina. Wachina si mnawaonaga na mwingine wanavamia mpaka huko wanasema wana contractor. Haleluya.
Amen.
Ehe, wako Asia. Wahindi si tunajua kuna maduka hadi Mwanza wapi ya Wahindi. Hiyo ni bara lao, inaitwa bara la Asia. Basi sasa Roho wa Kristo akamzuia kwenda Asia, akamruhusu aende wapi? Macedonia. Makedonia kwa jinsi nilivyoona ni kama iko karibu na India. Unasikia? Ehe. Iko karibu na India. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Roho wa Kristo anaweza kukuepusha na madhara. Huyu huyu Paulo mtume anayemsema habari zake, nabii wa Mungu akitokea akamwambia, sasa sikiliza, mtu mwenye mshipi akamchukua Ule mkanda wa Paulo ni kama nyuzi nyuzi tuseme, maana sio alikuwa anavaa majoo. Sasa majoo upepo ukipuliza wanasherehekea upepo. Sasa ilikuwa majoo wao wengi wanapiga nini? Nyuzi au wanafunga kama mikanda ya kushona hivyo. Sasa akashika ule mshipi au ule mkanda, akasema mtu mwenye mshipi huu au mkanda huu hatakiwi kwenda Yerusalemu, atapokea mateso makali sana. Ya akasema, ya nini kunitaabisha? Ya nini kunivunja moyo? Sio kwamba mimi naogopa kufa Bwana, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Akamwambia, Roho wa Mungu amesema nikutabirie haya, kwa haya yatatokea. Ya akasema, sio tu kufa, niko tayari, sio tu kupata mateso, niko tayari hata kufa.
Kufa.
Aisha alipokea kichapo hadi wakamtorosha kwenye kikapu. Kwa Kiingereza wanaita basket, lakini huku walimtorosha kwa nini? Kwa kikapu. Yaani wakamteremsha kwenye jengo, kutoka kwenye jengo ile aliyokuwa anapokea kichapo. Walifanya tu, walipata taarifa, wakapeana taarifa wana wa Mungu, wakamtorosha. Kwa sababu wangekufa na bado hata mbinguni huenda asingeenda. Maana umeambiwa usiende. Nabii ni sauti ya Mungu, hapo unagoma. Haleluya.
Amen.
So nakumbuka mama niliwahi kuambia nimeona maono mara tatu meli nakula mweleka. Ile feri. Naambia mama, ukienda peke yako hakuna ajali, ila nikiwemo mimi lazima tazama. Kwa sababu ya mtu mmoja aliyekosea maono, unasikia kule Ninawi, kule waliokuwa wamepanda kwenye ile mashua, ile wanaita nini?
Meke.
Merikebu. Yona, kwa sababu ya Yona wale wengine walipata shida baharini. Na kwa sababu yako hata familia yako inaweza kupokea kichapo, sababu wewe umekosea masharti ya Roho wa Kristo. Roho wa Kristo anaweza kukwambia toa, wewe ukazuia, toa ukazuia, ukapoteza vyote, ukala hasara ya kulipa mara sio hata mara 10. Roho wa Kristo anaweza kukwambia omba, ukasema nitaomba baadaye, ukapitiwa na usingizi, ukasikia jamaa amekata moto, labda ni ndugu yako au ni nani, au apoteza muda wako, bora hayo machozi pia ungeafuta tu afu kama Bwana. Ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, ikawa siku ya tatu, mpaka siku 7 zikakamilika, maisha yanaendelea, nimeshafanya makosa. Haleluya.
Amen.
Roho wa Yesu ana uwezo wa kukuambia jambo, na akikwambia jambo litii. Ninakumbuka vizuri, iko siku moja Roho wa Mungu alinikataza nisiende kwa mtumishi fulani. Kwanza sio tu kunikataza, aliniambia mambo fulani. Mimi nikahitaji ushauri kwa mtumishi. Mtumishi nilipofika, mtumishi akanipa ushauri ambao sio Roho wa Mungu alimwambia, ila ni mawazo yake. Nikiwa njiani, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, wewe umeona ni bora umsikilize mwanadamu kuliko kunisikiliza mimi. Kwa hiyo yule ni mkubwa kuliko mimi. Nilipoisikia tu hiyo sauti, nikaanza kutetemeka, hofu ikajaa moyoni. Nikasema, Bwana Yesu nisamehe, nimekosa, lakini sitarudia tena. Nisamehe, nisamehe, sitarudia tena. Na kuanzia siku hizo hata ukikaa na mimi na alikuwa anasema ndio. Kama jambo Mungu ameniambia atakwambia ndio. Si ni mtazamo wako, alafu mimi nitafanya ile aliyoniambia Mungu.
Amen.
Maana nikikung'ang'aniza wewe, kwa mfano awepo hapa mbuzi, alafu mimi nina gitaa, alafu nitegemee mbuzi acheze hiyo ruru, mwana wa Mungu ni kituko cha mwaka. Unasikia?
Amen.
Ni kituo cha mwaka. Kwa kama ukiniambia nitasema ndio, asante.
Alafu mimi narejelea kila alichoniambia. Ngoja nikwambie, kuna kituko kiliwahi kutokea kwenye Biblia. Mamajusi walienda kwa mfalme Herode, tumeiona nyota. Akasema sasa nendeni mkapeleleze mtoto, mkimaliza niletee habari na mimi nije niende nikamsujudie huyo mfalme aliyezaliwa. Wakiwa njiani, Roho wa Mungu kupitia malaika, niseme malaika wakapewa ujumbe, peleka ujumbe. Wakaenda wakapeleka ujumbe, wakawaambia hivi, ninyi mamajusi msimrudie yule tena. Kwa sababu gani? Anataka amuue mtoto. Mamajusi badala ya kurudi kwa Herode, si walikuwa wameshapatana pamoja na makubaliano, mwana wa Mungu usiende, wewe kubaliana halafu chapa raba. Maana muda mwingine ukikataa unawapa nafasi. Unawapa nini? Nafasi.
Nafasi.
Kwa mfano mtu amekataa habari za kumwamini Yesu, alafu anakuita nyumbani wakati anaumwa, alafu unajua kabisa hata akipona aendelee na Yesu, unafanyaje? Unaweza, kuna mawili. Kuna jambo la kwanza, unaweza ukamwambia uwe na amani, kama Yesu akinipa kibali nitakuja basi, au kwa neema ya Mungu nitakuja. Sasa subiria neema itokee, maana ukikataa ataanza tena, anakutengenezea mitego ili akunase vizuri na apoteze kazi ya Mungu. Hizo ni ila za Ibilisi, na kutegeshea mitego. Anahakikisha baada ya hapo anasambaza habari mbovu ambazo hata hazijulikani. Yule mtumishi unajua, una mwezi, una mwezi. Watu wakisikia mtumishi, mtumishi, una mwezi, una mwezi, basi habari zinakuwa mbaya, na muda mwingine watu wanaingizwa kwenye wakati mgumu. Walikubaliana vizuri na nani? Na Herode. Lakini Biblia haisemi kwamba wale majusi waliyarudia yale mapatano, ila walibadilisha njia. Herode akasubiria mamajusi, akajua labda wamechelewa, bado wanaendelea kumsujudia mtoto. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mwezi, miezi. Akaona hao mamajusi watakuwa wameniingiza mkenge. Akakaa baadaye akasema, mtoto mwenyewe labda hata walikuta sio mfalme, ndio maana hakunirudia. Baadaye tena anamwambia hapana, mamajusi wale hawabahatishaki. Ukiona wamesema hata kama wakurudi wana sababu zao za msingi. Sasa tangazo mtaani, tangazo, watoto wote chini ya umri kuanzia 0 mpaka 2 hapo wote wachinjwe wa kiume. Tangazo likatembea kama hivi COVID-19 ya kujifungia, fungieni ndani, jifungieni, msiende sehemu, kama mataifa mengine ya watu wasio na imani walivyofanya. Alafu sasa hivi ndio wana majuto. Hilo tangazo bovu likapita. Muda huo kabla ya tangazo siku kadhaa, unaona Roho Mtakatifu alikuwa mjani. Kwa haya maono ninayoyasema, haya nini? Maono haya ninayosema. Malaika akashuka akamwambia Bwana, mchukue mama na mtoto mwende wapi? Nendeni Misri. Misri ya Afrika. Ile ile Misri ile ya Farao ile. Wakaenda huko. Mtoto akakua, wale wakachinjwa, akajua mchezo bado. Baada ya miaka kadhaa, miaka 30, akaibuka tena mfalme. Alitokea wapi? Ina maana chinja chinja, huu ni upepo, hata chinja chinja alipotea. Maono.
Amen.
Tujali wokovu mkuu namna,
E.
tuhakikishe wana wa Mungu tujue hivi leo Roho wa Kristo anaweza kuambia nenda, Roho wa Kristo anaweza kuambia wacha. Si ajabu Roho wa Mungu akwambia siku moja inaweza ikatokea au amekwambia acha kwanza kwenda kanisani, kaa kwanza, kaa. Umeomba siku nyingi, acha kwenda kanisani, kaa leo. Akakubana. Leo ni jamani ibada, unasikia nani? Acha. Wewe uko tu, mimi naenda ibada. Unaenda mara unasikia leo mpendwa wa .com tayari tumeshamsahau. Shida nini? Aliambiwa na Roho wa Mungu, yeye anaishi kwa kukariri. Amepotea. Basi Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, sawa?
Amen.
Relax tu, kaa vizuri. Kwa hiyo wana wa Mungu, kuna hayo mambo.
Mwingine unaona kabisa ni mpendwa, tunaenda naye mbinguni. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia hebu jitenge kidogo na huyo. Wewe unaendelea tu, rafiki best nini nini nini, porojo porojo porojo. Huyo mpendwa ndo anapitiwa na shetani, anakudhalilisha wewe au anakuharibu. Wokovu haupo, mbingu haipo. Unakuwa umejeruhiwa yule mpendwa kila siku, wewe una yule mpendwa zako na Yesu moyoni, wewe una yule mpendwa. Kama Roho wa Kristo akwambia jambo tii, ndio. Mtu mmoja hapa hapa kipindi tumeanza madhabahu ile ikiwa ndogo hii hapo, kukatia hapo kuja mpaka ilikuwa ni hapa eti kwenda hivi mpaka pale mpaka hapa hadi pale. Ehe. Basi akaja akaniambia, Roho, kuna jambo, kuna maono niliona. Akanisimulia yeye mwenyewe, mimi sikumwambia, nisimulia yeye mwenyewe. Akaniambia kuna maono niliona, nimebeba vitabu vya dini yangu, vitabu vingi. Kisha Roho wa Mungu akaniambia hivi, kisha kwenye yale maono mchungaji akaniambia hivi, alikuwepo mbele, akaniambia wewe, hebu toka hapo mlangoni, unazuia watu, hebu kaa. Akaniketisha, akaniambia tulia. Alafu ghafla nikajiona nina vile vitabu vya dini yangu. Alafu akaniambia viache hivi, hebu kaa. Yule mpendwa nikamwambia, haya maono hayahitaji hata kufasiriwa. Mungu amekwambia acha mambo ya dini yako, sikiliza anachotaka yeye ni nini. Yule mpendwa sasa sijui nini kiliendelea, lakini hivi ninavyoongea hayupo hapo. Maono ni kitu cha msingi sana, kwa sababu Mungu anasema na watu katika maono. Si ajabu, si hata nyinyi mmehudhuria misiba kadhaa. Hayo kuhudhuria. Najua kuna mtu mnasema unajua nilimuota kabisa fulani anakata roho. Jamani, tena amekufa kweli. Sio tu ulimuota. Mungu alikuwa anakupa ujumbe kwamba huyu jamaa acha kati kama. Sasa kama ni cha kumsaidia unamzuia, unazuia. Si unasikia yule mtu wa Makedonia anasemaje? Vuka Paulo, njoo tusaidie kwenye maono. Maana yake maono yanaweza yakaja, lakini katika kuja kwake yanahitaji wewe ufanyie nini? Kazi. Kuna saa wewe ukijikausha na yenyewe anafanya nini? Yanajikausha. Kuna wewe ukisema nitashughulika na maono haya aliyonipa Bwana, na ukashughulika nayo na ya kukuacha huru.
Amen.
Hasa inategemea uhusiano wako na Yesu. Kama hujui, hauna mahusiano na Yesu, hata kushughulika kwako ni ile buruza buruza. Baba, katika jina la Yesu, amina, haleluya, nini? Hauna imani. Nini kinatokea? Yale maono uliyaona na ukasema, oh Bwana, nilimwomba mbona hakunisikia. Shida ni wewe katika kujali wokovu sasa. Hiyo sio shida ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio. Kuna haja ya sisi kama wana wa Mungu kujua hivyo. Kujua hayo yanatuhusu sana. Sura 15 mstari wa 8 unasema hivi: na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ajuaye mioyo ya watu aliwapa Roho Mtakatifu Watu waliopelekewa habari njema na mitume kama alivyowapa mitume sawa sawa bila tofauti. Aliwapa Roho Mtakatifu sawa sawa bila upendeleo, bila tofauti. Na wewe ujue hivi, Mungu ana uwezo wa kukusikia wewe au wa kukusikia na kujibu maombi yako sawa sawa na vile ambavyo mimi amenipa kujua hizo habari za Roho Mtakatifu pasipo upendeleo. Najua ile andiko hamlipendi sana, lakini lazima mlikubali.
Amen.
Mungu ajuaye mioyo ya watu aliwapa Roho Mtakatifu wale waliohubiriwa na mitume sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyowapa mitume. Yaani yule yule Roho aliyekaa ndani ya mitume ndiye aliyekaa ndani ya wale waliohubiriwa habari za Yesu.
Amen.
Na ndio maana nawaambia kwa imani tunampokea Roho Mtakatifu. Kwa imani Paulo mtume aliweza kwenda Makedonia kupitia tu kuona mtu anasema, Paulo vuka utusaidie, njoo Makedonia, njoo Makedonia, njoo Macedonia, njoo Makedonia, njoo Makedonia utusaidie. Kwa imani. Kama singekuwa na imani angeona kama ni ndoto fulani ilikuja, tunaita ndoto. Ikapita asubuhi ananyanyuka tu anaendelea na kuambia, Bwana nitakutangaza, nitakutumikia kwa moyo wangu Bwana. Haleluya, Yesu ni Bwana. Kwa hiyo wana wa Mungu ni lazima tujue Roho wa Kristo aketie ndani yetu kwa njia ya imani ana uwezo, ana uwezo kabisa. Ana uwezo wa kukwambia nenda, ana uwezo wa kukwambia usiende, ana uwezo wa kukwambia njoo, ana uwezo wa kukwambia kaa.
Amen. Amen.
Huyo Roho wa Kristo. Kuna mtu unaweza ukawa nenda Jumatano kumshuhudia, nenda nyumbani kwake na nimebeba na masufuria ya vimoro, nenda kumshuhudia. Ukifika njiani unasikia ndani yako, nyewe waga mnasema nini? Moyo umekataa hivi. Hebu badilisha. Asiwepo mtu hapa kanisani kwa jina la Yesu. Ninarudia mara bilioni.
Amen.
Asiwepo mtu out of God anayesema moyo ukakataa. Au wewe hauna moyo karabasaya. Wewe una Roho Mtakatifu. Ni akili yako tu ndio unainyang'aniza ikae huko.
Amen.
Mambo ya ajabu kabisa. Nilikuwa natembea ghafla moyo nikasikia una sita. Wewe mwana wa Mungu unakuaje na moyo una sita? Wakati Mungu apendezwi na wenye kusita sita.
Amen.
Hey, ya. Moyo ukasita. Unasitaje? Mwisho moyo utasaba na kunane sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nilikuwa nataka kwenda mara niende, moyo unasita. Ghafla nitaka nizime TV pale. Moyo unasita, mwisho TV yangu nayo ikaungua. Ovyo kabisa wewe. Moyo unasitaje mwana wa Mungu? Wewe unaongozwa kwa Roho wa Mungu, uongozwi kwa mwili wako wewe.
Amen.
Hata mawazo yako lazima ajue hivi, mawazo yangu yamebadilishwa, fikra zangu zimefanywa upya, maana Yesu yuko ndani yangu.
Amen.
Mpendwa, ilikuwa ndio maana juzi nitaka kuomba, leo tumbo linauma, moyo uko na sita. Nataka kukemea, moyo una sita, moyo una sita. Hii ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huko asiwepo wenye moyo kusita, labda kutatu na kumbili na kusaba na 15. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wana wa Mungu ni lazima tujue hayo.
Amen.
Ni lazima tujue hayo. Maana hata kuna huyu nani Daudi alisema, Bwana, hebu nisaidie nijue kuzihesabu siku zangu. Kwa sababu alijua hata siku zako wewe ulizopewa lazima uzifahamu.
Amen.
Wewe unaishije mwana wa Mungu duniani? Unaishi kama mtu ambaye haujijui. Unaishije duniani kama mtu ambaye hajitambui? Lazima ujue hivi, mimi kama mwana wa Mungu naishi duniani, lakini na uwezo wa kuzijua siku zangu,
Amen.
ili mtu yote asikudhulumu siku zako. Maana wachawi na mapepo yako ulimwenguni kote, na yapo kwa ajili ya kazi hizo: kuharibu, kuua, kuiba. Lakini ukizihesabu siku zako, ukazijua siku zako, lazima unajua hakuna ambaye anadhulumu, maana majira yangu nayajua.
Amen.
Mitume waliyajua majira yao, wakaandika hadi nyaraka za barua. Yesu aliyajua majira yake, akasema wakati wangu umefika. Wewe mpendwa, lazima ujue pia nyakati zako, ujue wakati wako umefika.
Amen.
Sio tu unaenda unaenda, hapana, kwa sababu ya Roho wa Kristo ndani yako. Haleluya.
Amen.
Roho wa Kristo ana uwezo ndani yako, ana uwezo ndani yako
Amen. Amen.
wa kukuzuia usiende sehemu kwa njia ya kukuambia. Maana yeye sio jambazi. Wengine wapendwa, wengine wako wanajitoa fahamu, wanasemaje? Ni kama kitu kilikuwa kinaongea, ni kama kitu kilikuwa kinaniambia, ni kama kitu kilikuwa.
Tunaongea.
Umepotea wewe. Yaani pamoja na Roho Mtakatifu kukaa ndani yako bado umepoteza dira. Wewe mwenyewe unajipoteza. Ni kama kitu mpendwa kilikuwa kinaniambia usimkopeshe huyu hapa. Una sasa hela zangu hazijarudi. Na wengi wamekula roho kwenye kukopesha. Na wengine walipoenda walikuwa wanasema nilikuwa nina sita. Haya mambo tumekutana nayo hata sisi. Nataka umpe mtu kitu. Ghafla unasikia ndani ya pana Roho wa Mungu anasema hapana. Unalazimisha. Subiria mpendo, hello. Sasa anakuwa kama yani ni mheshimiwa rais. Kila baada ya dakika utafikiri unatoa ripoti. Hello. Ile hela yangu mwana wa Mungu, naanza kumbembeleza. Ninaomba urejeshe. Ukinirejeshea unajua hata mimi nitanunulia ufuta. Anasema ngoja nioneone, maana biashara nazo zimeyumba kidogo mpendo. Na yule jirani naye kuna fulani naye unaimina na bomba ya nyumba yangu imekatika na mfereji. Unapiga tena kesho. Ayo uliniambia kesho jioni. Akwambia wewe subiri tena baada ya miezi mitatu. Unapiga tena hello. Kumbe hayo madhara yote yametokana na nini? Kutokumsikia Roho wa Kristo. Ungejua hata kama alikuja na tabasamu au analia, utafikiri ndio moyo unachomoka na sekunde hiyo hiyo. Ungejifanya tu kama mtu mmoja Farisayo na mmoja Msamaria. Mfarisayo alipita akamuona, akamwacha kumtibu jeraha zake. Msamaria akaenda akamtibu, akamsaidia. Baadaye huyo mtu aliyesaidiwa akamuua na kumuua. Haleluya.
Amen.
Usipomsikiliza Roho wa Mungu, wana wa Mungu tunapotea. Kuna mahali Yesu aligoma kwenda na mahali Yesu alijificha. Yesu alijificha. Biblia imeandika kabisa, alijificha. Watu wanafuata huduma, mtumishi huduma, anajua kumbe kuna mtego, ngoja uone. Yesu anajificha. Kama ni juu ya nyuma ya turubai anajificha.
Mitume labda ndo anabaki, Yesu hayuko hapa, ameshaondoka. Kwa hiyo atakuwepo lini? Labda uangalie kesho asubuhi. Yesu amejificha, anajua hawatamkuta. Anasikiliza Roho wa Mungu ndani yake anasema nini. Kuna kipindi wanampiga, wanamwambia tuambie ni nani aliyekupiga. Yesu anadunda kama hajui yoyote aliyempiga. Kwa nini? Roho wa Mungu ndani yake anasema nini?